Kimesema kuwa mswada wa afya na usafi wa mazingira mwaka 2023 hautishii kamwe uhuru wa Wakenya, lakini unalenga kuboresha hali zao za kiafya. Mswada huo unaangazia haki kadhaa za binadamu zikiwa ni pamoja na haki ya mazingira safi, maji, hewa na hata chakula bora kwa Wakenya. Endapo mswada huo utaungwa mkono na kupitishwa, basi utaidhinishwa kuwa sheria, na utakapoidhinishwa unatarajiwa kuwajibisha maafisa wa afya ya umma humu nchini kuhakikisha ubora wa mazingira.
The key objective of the Act is to establish a legal and institutional framework for regulation, protection, and promotion of environmental health and sanitation. Requirement in respect of the provision of environmental health and sanitation services include provision of environmental health and sanitation in public, in the institutions, community setting, and as well during emergencies and disaster situations.
This bill is concerned to affecting everyone, all of us, all mwananchi of this country. Because when we have the clean environment, it is for the benefit of all of us. So I'm calling upon all the stakeholders to support this bill so that we can have a clean environment for all of us.
It talks about food safety, how we are supposed to control, to manage outbreaks that come as a result of poor management of hazards. We have biological hazards, we have physical hazards, we have allergens.
We also would like to implement the Constitution of Kenya 2010 because it has a Bill of Rights that indicates all the rights that the public is entitled to.